Mvua ilianza taratibu kunyesha, ghafla ikaanza kunyesha mawe. Iliponyesha mawe kwa muda kidogo tu, kama labda kama nusu saa hivi, dakika moja hivi, ikakata. Ikaanza upepo, upepo, upepo sana sana. Nyumba nyingi zilianguka.
Iliporudi mara ya pili ndo nyumba ikaenda ikaanguka. Nina mke wangu ndio kapondwa mguu ukavunjika.
Tuna nyumba 51 mpaka sasa hivi kwa tathmini ambazo zimeanguka, na asilimia kubwa hizo nyumba ni zile ambazo zimejengwa kwa udongo, ndio maana zimedondoka. Na katika kuanguka huko kuna watu wawili ambao wamepata madhara, kwa maana kuna bibi mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 65, yeye ameumia. Alikuwa amelala yeye na mjukuu wake kwenye nyumba moja pamoja na bibi mwingine na kijana mwingine.
Bado tuko katika msimu wa mvua, tuna muda wa kuweza kupanda tena. Niwahakikishie wananchi wa Ibanza wote ambao wameathirika na hii mvua iliyonyesha usiku, tutaleta mbegu haraka sana, tusichelewe msimu. Mkuu wa wilaya alisimamie hili, tathmini ifanyike haraka, tujue ni wakulima wangapi wanahitaji mbegu haraka, tuweze kuleta mbegu hapa haraka.